Wale ambao wanafuatilia masuala ya kimkakati, kuna jamii ambazo zilitendewa maovu katika historia na jamii hizo ziliweza kuombwa msamaha na kulipwa fidia ambayo imeweza kunufaisha jamii hizo na kuweza kuwa jamii zenye nguvu. Hivyo basi katika mitandao watu wanadai ya kwamba pia Tanzania msamaha huo wa kuomba tu hivyo bila kutoa pesa ni msamaha ambao haufai. Hivyo basi ni bora kwa Ujerumani kuweza kutoa kitita cha pesa kwa Tanzania kutokana na mauaji na manyanyaso hayo ambayo yaliendeshwa na wanajeshi wa kikoloni wa Ujerumani. Na msamaha huo hautoshi tu kuwa msamaha wa maneno, bali ni msamaha ambao unatakiwa kuwa ukishindikizwa na kitu kingine ambacho kitakuwa na faida kubwa kwa Tanzania yote kwa jumla. Ni Jamii, Sanaa, Utamaduni. Rais wa Ujerumani katika ziara yake Afrika Mashariki na hususan nchini Tanzania ameomba kuendeshwa na wanajeshi wa kikoloni wa Ujerumani waliokuwa katika ardhi hiyo ya Tanzania katika kipindi cha ukoloni. Inatajwa kwamba ni watu zaidi ya 200,000 ndio ambao waliuawa na jeshi hilo la kikoloni katika ardhi ya Tanzania katika kipindi hicho cha ukoloni. Hivyo basi Rais wa Ujerumani katika ziara yake hiyo Afrika Mashariki na hususan nchini humo Tanzania ameomba radhi kutokana na mauaji hayo na uhalifu mwingine ambao ulitekelezwa na wanajeshi wa kikoloni ambao walikuwa katika eneo hilo. Na katika ziara yake hiyo, rais huyo wa Ujerumani alitembelea katika eneo la Songea, eneo ambalo jina lake hilo la Songea linatokana na mwanaharakati wa Tanzania, mwanaharakati ambaye anajulikana kwa jina la Songea Mbano Luwafu, ambaye alikuwa ni mwanaharakati ambaye hakupenda kile ambacho kilikuwa kikiendeshwa na wakoloni wa Ujerumani ambao walikuwepo katika eneo hilo, ambao walikuwa wakiwalazimisha kulima na mavuno yalikuwa yakikusanywa na kupelekwa nchini Ujerumani. Hivyo basi Songea Luwafu huyo aliona kitendo hichi hakifai na kujituma mpaka kuwafikia Ujerumani hao na kuweza kuwauliza kwa nini mnatunyanyasa ili hali tupo katika ardhi yetu, na kuweza kuwashawishi wanakijiji ambao waliokuwa katika eneo hilo kuweza kuasi kile ambacho ilikuwa ni amri kutoka kwa wakoloni hao waliokuwa katika eneo hilo ambao walikuwa wakinufaika na mavuno hayo. Na kama kawaida, pindi ambapo wazawa walikuwa wakiomba haki zao katika maeneo hayo ambayo yalikuwa yakikaliwa kwa nguvu na wakoloni, basi Mbano na wafasi wake wengine waliweza kukamatwa, na baadaye Mbano katika harakati hizo za kupinga kile ambacho kilimpelekea yeye kuweza kukamatwa, aliona afanye mgomo wa kula, aligoma kula kwa muda wa siku 3, ila kutokana na unyama ambao walikuwa nao wakoloni katika kipindi hicho, moja kwa moja hawakusita, aliweza kunyongwa na wakoloni hao na wafuasi wake wengine ambao walikuwa wakifuata harakati zake na ushauri ambao walikuwa wakiutoa katika jamii yake, basi waliweza pia kuuawa. Utafahamu ya kwamba mji wa Songea, jina lake hilo la Songea linatokana na mwanaharakati huyo ambaye anajulikana kwa jina hilo pia la Songea Mbano Luwafu. Ni mwanaharakati ambaye alikataa kabisa kuwa kibaraka wa Ujerumani, na matokeo yake yaliyofuatia ni ya kusikitisha kwa kuwa aliuawa na wakoloni hao, na sio tu katika ardhi hiyo ya Tanganyika na katika maeneo mengine kama vile Malawi na Namibia. Pia wakazi katika maeneo hayo ambao waliamua kupingana na wanajeshi wa kikoloni ambao walikuwa wakikalia ardhi zao kwa nguvu waliweza kuuawa. Na jambo jingine, baadhi ya viongozi aidha machifu wa jamii ambazo zilipambana dhidi ya Wajerumani katika maeneo hayo, mafuvu yao yaliweza kukusanywa na kupelekwa katika majumba ya makumbusho ambayo yanapatikana katika mataifa tofauti barani Ulaya ikiwemo nchini Ujerumani. Ukiangalia kimkakati, msamaha huo ambao rais wa Ujerumani ameomba radhi kwa Tanzania, msamaha ambao unatokana na mabadiliko haya ambayo tunayashuhudia tangu vita kati ya Urusi na Ukraina vilipoanza. Kuna bomba la kusafirishia mafuta na gesi asilia ambalo lilikuwa likisafirisha gesi asilia kutoka Urusi na kuingia nchini Ujerumani. Bomba hilo liliweza kulipuliwa ili Urusi isiweze kuuza gesi yake hiyo kwa Ujerumani na kuifanya Ujerumani kuweza kuyumba kiuchumi na kimkakati, kwa sababu Ujerumani ilikuwa ikiuzia mataifa mengine ya Ulaya gesi hiyo asilia kutoka nchini Urusi. Kwa hiyo baada ya bomba hilo la kusafirishia gesi hilo kuweza kulipuliwa, ifanya Ujerumani kuyumba kwa upande mmoja au mwingine na kupelekea viongozi wa Ujerumani kutafuta njia mbadala za kuweza kupata gesi asilia na kuendelea na biashara yake ya gesi asilia. Hivyo basi viongozi wa Ujerumani hawakuwa na budi ya kuweza kutafuta mbinu nyingine ambayo ingewafanya kuweza kuendelea kupata gesi asilia na kuwauzia washirika wake katika mataifa ya Umoja wa Ulaya, aidha mataifa ya Magharibi moja kwa moja. Kwa hiyo Ujerumani iliona ni bora kwenda katika mataifa ya bara la Africa, wakati ambapo viongozi wengine walitembelea katika mataifa ya Afrika Magharibi ikiwa ni Ghana na Nigeria.
Na huko inaripotiwa kwamba kuna mikataba ambayo imesainiwa katika sekta hiyo ya gesi asilia na mafuta. Vivyo hivyo inadaiwa ya kwamba kutokana na kugunduliwa kwa gesi asilia katika maeneo ya Afrika Mashariki ikiwemo nchini Tanzania, hivyo basi kwa Ujerumani ilikuwa ni kitendo sahihi kuweza kuomba msamaha rasmi kwa Tanzania ili kuweza kuanzisha ushirikiano mpya na kufikia labda kusaini makubaliano ambayo yatapelekea Tanzania kuweza kuiuzia gesi asilia Ujerumani na kuendelea kunufaika na gesi hiyo. Kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya kimkakati, kuna jamii ambazo zilitendewa maovu katika historia na jamii hizo ziliweza kuombwa msamaha na kulipwa fidia ambayo imeweza kunufaisha jamii hizo na kuweza kuwa jamii zenye nguvu. Hivyo basi katika mitandao watu wanadai ya kwamba pia Tanzania msamaha huo wa kuombwa tu hivyo bila kutoa pesa ni msamaha ambao haufai. Hivyo basi ni bora kwa Ujerumani kuweza kutoa kitita cha pesa kwa Tanzania kutokana na mauaji na manyanyaso hayo ambayo yaliendeshwa na wanajeshi wa kikoloni wa Ujerumani. Na msamaha huo hautoshi tu kuwa msamaha wa maneno, bali ni msamaha ambao unatakiwa kuwa ukishindikizwa na kitu kingine ambacho kitakuwa na faida kubwa kwa Tanzania yote kwa jumla. Ni jamii, sanaa, utamaduni, KyataOnline, unasemaje kuhusu kitendo hicho cha Ujerumani kuomba msamaha kwa Tanzania bila ya kutoa pesa kama jamii nyingine ambazo katika historia zimeweza kunufaika kutokana na manyanyaso na mauaji ambayo jamii hizo zilitendewa katika historia? Tuachie komenti yako.